Ya kupambana na mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunaishi katika mwili lakini pia tunaishi katika nini? Roho. Kwa sababu Mungu wetu ni roho. Amen.
Amen.
Vipo na vitu vingine pia vinaishi katika roho. Amen.
Amen.
Vinatumika katika roho. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tujifunze namna ya kupambana na mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanya kazi. Haleluya. Mashambulizi ya adui yapo katika ulimwengu wa roho. Amen. Yanafanya kazi. Yapo katika ulimwengu wa roho, lakini yanafanya kazi kwa hofu sana. Amen. Yanafanya kazi kwa hofu sana. Yanafanya kazi kwa hofu kwa sababu yanalihofu sana jina la Yesu, yanaihofu sana damu ya Yesu, yanauhofu sana moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Ukiwa unanisikia nataka uitikie amina. Amen. Yanafanya kazi kwa hofu sana kwa sababu yanalihofia jina la Yesu. Yanauhofia sana moto wa Roho Mtakatifu. Yanalihofia sana neno la Bwana. Amen. Tabu inayowapata wengi ni kutokuelewa shambulio la ulimwengu wa roho limekaaje. Amen. Tabu inayowapata wengi, hawaelewi shambulio la ulimwengu wa roho limekaaje, linafanya kazi namna gani, na mtu huyo apambane nalo namna gani. Hiyo ndio tabu ya watu wengi. Na ukitaka kushinda vita ya ulimwengu wa roho, unapaswa uwe wa rohoni vizuri sana. Amen. Kama hautakuwa wa rohoni, ni ngumu kuishinda vita ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Nimekuambia jana kwenye maombi ya kwamba leo neno ni fupi, maombi mengi. Neno fupi, maombi mengi. Usipoelewa kwamba hili lililonipata sasa hivi ni shambulio la ulimwengu wa roho, usipolielewa litakuburuza. Amen. Usipolielewa kwamba hili lililonipata ni mashambulizi ya ulimwengu wa roho, hali hii ninayoipitia sasa hivi ni mashambulizi katika ulimwengu wa roho, afya ninavyoisikia sikia ina mashambulizi katika ulimwengu wa roho, usipokuwa na uelewa utaburuzwa. Amen. Haleluya. Ulimwengu wa roho unatakiwa kuuelewa vizuri. Tatizo la ulimwengu wa roho linapaswa kuwaiwa mapema. Tatizo la ulimwengu wa roho unapaswa kuliwahi mapema. Sawa? Ni vyema kabisa kuwa vizuri na Mungu, kukaa vizuri na Mungu, ndipo utagundua tatizo la ulimwengu wa roho. Tatizo kwamba mtu mwingine mambo ya rohoni anapeleka mwilini na mambo ya mwilini anapeleka rohoni. Usipishane na ulimwengu wa roho, nikiwa na maana ukae vizuri na Mungu ili umuelewe Mungu vizuri, ndipo utaelewa mambo katika ulimwengu wa roho. Nani ananielewa? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapopata mashambulizi ya ulimwengu wa roho, inakupasa wewe kama mwana wa Mungu uyashinde yasikushinde. Amen. Unapopata mashambulizi katika ulimwengu wa roho, mwana wa Mungu unapaswa uyashinde yasikushinde. Haleluya. Sasa nataka nikuambie jinsi ya kushinda. Jinsi ya kushinda au namna ya kushinda. Namba moja, namna ya kushinda mashambulizi ya ulimwengu wa roho. Namba moja, unapaswa uwe umelijaza neno ndani yako. Ndipo utashinda mashambulizi yanayokufuata.
Yanayotumwa kwako, yanayokupiga katika ulimwengu wa roho, lazima uwe umelijaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ukitembea au ukiishi bila kujaa neno la Mungu, wewe ni sawa na debe tupu lisilokuwa na kitu ndani yake. Mlio wa debe tupu unaujua, si ndio?
Amen.
Ukiligonga debe tupu lina makelele, lakini debe lililojaa mahindi ukiligonga lina mshindo.
Yes.
Amen.
Amen.
Lina mshindo, lina sauti nzito.
Zito.
Kwa hivyo ukiwa umejaa neno la Mungu, unapoingia katika kushambulia, utashambulia ukiwa umejaa mshindo wa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa umejaa mshindo wa nguvu ya Bwana.
Nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Na tatizo lolote au shambulio lolote lazima likukimbie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yes.
Ukiwa umeokoka na ukumbuki kwamba neno la Mungu ndio silaha yako, wewe ni askari au nikuite askari kanzu. Kama umeokoka na hujui kwamba neno la Mungu ndio silaha yako, wewe ni askari kanzu, hauna nguvu. Amen.
Amen.
Ila ukijua kwamba neno la Mungu ndio silaha yako, wewe ni askari shujaa. Haleluya.
Amen.
Namba 2. Haleluya.
Amen.
Namba 2. Ili ushinde vita ya ulimwengu wa roho au mashambulizi ya ulimwengu wa roho, lazima uwe na macho ya rohoni. Hiyo ni namba 2. Naenda taratibu ili unielewe. Unapoingia kwenye maombi ujue unaendaje mbele za Bwana.
Yes.
Amen.
Amen.
Ni lazima uwe na macho ya nini? Ya rohoni. Macho ya rohoni ndio yatakufunulia kwamba hili Bwana, hili Bwana limekuja, hili pambana nalo. Hili la ulimwengu wa roho ni vita ya ulimwengu wa roho, pambana nayo hili. Hili sio la kawaida hili. Macho ya ulimwengu wa roho yatakuonesha vita unayoipitia ni aina gani. Macho ya rohoni yatakuonesha mashambulizi unayopitia ni aina gani. Macho ya rohoni yatakuonesha rafiki uliye naye ni wa aina gani. Macho ya rohoni yatakuonesha jirani unayekaa naye ni wa aina gani. Macho ya rohoni yatakuonesha kitu gani ambacho kinakuja kusumbua maisha yako. Haleluya. Ukiwa na macho ya rohoni utaviona vitu katika ulimwengu wa roho kabla havijakufikia. Utaviona.
Yes.
Vita ikija utaijua. Vita hii inahitaji nijipange vipi katika ulimwengu wa roho? Nipambane nayo vipi katika ulimwengu wa roho? Nijifunge mkanda vipi katika ulimwengu wa roho?
Yes.
Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha za Mungu mkapigane vita na yule mwovu ambaye ni shetani. Na Biblia inasema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na macho ya rohoni yatakusaidia kushinda vita.
Yes.
Amen.
Amen.
Yatakusaidia kushinda vita. Macho ya nini? Macho ya rohoni yatakuonesha ukubwa wa vita unayoipitia. Macho ya rohoni yatakuonesha ukubwa wa tatizo unalolipitia. Mtu mwingine anaweza akaliona tatizo lako ni dogo, lakini wewe mwenye macho ya rohoni unaliona ukubwa wake ukoje. Halafu wewe mwenye macho ya rohoni utajua upange silaha za aina gani. Haleluya.
Amen.
Silaha zetu ni moto wa Roho Mtakatifu, jina la Yesu, damu ya Yesu, neno la Bwana. Ukipitia hivyo lazima ushinde vita wewe. Haleluya. Biblia inasema hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yetu ikafanikiwa. Iwe ni silaha ya uganga, lazima Macho ya rohoni yatakusaidia sana kulijua tatizo.
Tatizo.
Amen.
Amen.
Namba tatu, uwe na nguvu ya maombi.
Nguvu.
Uwe na nguvu ya maombi.
Amen.
Adui anapotaka kukushambulia na kukumaliza, huwa anakunyonya nguvu ya maombi. Adui akitaka kukumaliza, anaanzaga kukunyonya nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Kwa hiyo wewe ukijiona ni muombaji mzuri, ukijiona ni muombaji mzuri, lakini baadaye unaona nguvu ya maombi kwako inashuka, ujue tayari adui amekunyonya nguvu ya maombi ili akushambulie.
Nzuri. Shuka.
Ukiona unasikia jamani maombi, unaona kuchoka, adui anataka kukushambulia.
Shambulia.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Mwambie jirani yako niache nisikilize neno,
Acha nisikilize neno,
maana ndio uzima wangu.
maana ndio.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa na nguvu ya maombi vizuri, baadaye unaanza kujihisi kuchoka. Ukisikia muda wa maombi unaona jamani wangesogeza sogeza mbele.
Amen.
Lakini maombi kila siku jamani, unatafuta na kamstari ka kusimamia. Muwe na kiasi jamani. Biblia inasema tuwe na kiasi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema jamani tuwe na kiasi, lakini kuomba kila siku kila siku tuwe na kiasi jamani. Ujue umenyonywa nguvu ya maombi ili ushambuliwe. Haleluya.
Amen.
Unataka kiasi kwenye maombi, mbona kula hauna kiasi? Nani alishasema jamani tunakula kila siku, jamani tuwe na kiasi? Ni nani?
Yeah.
Muulize jirani yako. Muulize tu huyo jirani yako, uliwahi kuwa na kiasi? Kila siku anabugia tarehe 1 mpaka 30.
Kwa ajili ya tumbo.
Haleluya.
Amen.
Januari mpaka Disemba, aisee, tumbo nalo lina nguvu. Januari mpaka Disemba mtu anapakia, anakula tu. Lakini kwenye maombi tuwe na kiasi. Kwenye ibada tuwe na kiasi jamani. Kwenye mikesha tuwe na kiasi jamani. Mbona kwenye kula huna kiasi? Ukianza kupanga uwe na kiasi katika maombi, ujue umekwisha. Haleluya.
Amen.
Ujue umefanya nini?
Umekwisha.
Ajibu tu, ujue umefanya nini? Ujue umefanya nini? Umekwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usiwe na kiasi katika maombi. Ukiondokewa na nguvu ya maombi ujue umekwisha.
Kwisha.
Maana Biblia inasema, tazama Ibilisi, mshitaki wetu Ibilisi shetani, anazunguka zunguka ili atafute mtu apate kummeza. Anapokuja kukumeza utafanya nini? Na kati maombi yamekwisha ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tulieni, naomba mtulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hauna nguvu ya maombi, mpendo wangu, ni ngumu kukabiliana na vita ya ulimwengu wa roho. Lazima itakushinda tu. Kumbuka Ibilisi, shetani haji mwenyewe na mapembe yake. Haji na mapembe yake. Anatumia watu. Nani alishamuona shetani? Ulishaziona pembe? Ulishaona mkia wake? Anatumia nini? Anatumia watu, anatumia viumbe.
Yes.
Shetani anatumia viumbe, anaweza kumtumia hata paka.
Come.
Anaweza kumtumia ndege.
Yes.
Anaweza kumtumia mwanadamu mwenzio.
Yes.
Anaingia kwake, yule anakuwa madhabahu ya kukutesa wewe.
Yes.
Si unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo kama huna macho ya rohoni utachukulia poa au utaanza majibizano. Anakutukana mpumbavu na wewe mpumbavu, usinitishe. Bila kugundua. Bila kugundua kwamba hapa hii sio ya kawaida. Hebu jiulize, Petro alimwambia jambo Bwana, Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani.
Tano.
Shetani.
Kwani Petro alikuwa shetani? Alikuwa na mapembe? Ila Yesu aligundua kwamba yule sio Petro. Shetani ameingia ndani ya Petro.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule huyu sio Petro, bali shetani ameingia ndani ya Petro. Ndio maana akamwambia rudi nyuma yangu shetani.
Shetani.
Kwa hiyo wewe ukiona mtu anakuja kwako umwelewelewe, anakuletea vitu vya kukutoa kwenye mstari wa Mungu, mwambie rudi nyuma yangu shetani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Oh yes.
Kwa hiyo ukiona nguvu ya maombi imepungua ndani yako, ukisikia maombi unaona kero, basi ujue umenyonywa nguvu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Haleluya. Hebu tuangalie Isaya.
Amen.
Unapoviona vita kwenye maisha yako, simama na neno la Mungu. Simama na nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ndiyo silaha. Neno la Mungu ndiyo silaha. Amen. Shika dude lenu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ndiyo nini? Kwa hiyo unapoiona vita katika ulimwengu wa roho, simama na nguvu ya Mungu, simama na neno la Mungu. Amen. Isaya 54, tusome tuone na malizia. Isaya 54 mstari wa 14. 54 Isaya, aliyepata asome. Yeyote aliyepata. Isaya 54 mstari wa 14.
Yes, mimi nimepaona.
Isaya 54 mstari wa 14.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hutaogopa na mabaya na hofu, kwa maana hautakaribia.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa maana utakuwa mbali na kuonewa na hautakuwa na hofu, yaani hofu haitakukaribia. Amen. Biblia inasema utathibitika katika nini?
Haki.
Hey, mwambie jirani yako, upo kweli wewe? Amtikise, muulize, upo kweli? Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na hofu na utakuwa mbali na kuonewa. Kwa unapoonewa unafanya nini? Huu ni mstari ambao unakufaa kusimama nao katika kuonewa. Amen. Haleluya.
Amen.
Isaya 54:15, soma, mtoe mtoto nje. Isaya 54 mstari wa 15, soma.
Nasoma kama ilivyo.
54:15. Naomba unisikilize mpendwa.
Natazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Watakaokusanyana kwa ajili yako, si kwa shauri la Mungu. Unajua kuna watu wanaweza wakakusanyana kwa ajili ya shauri la Mungu, si ndio? Wakakusanyana, tumuombee Mama Esther. Wakakusanyana, jamani tumuombee Mama Domi anapitia wakati mgumu. Wakakusanyana, jamani tumuombee Dada Sifa anapitia wakati mgumu. Hao wamekusanyana kwa shauri la nani? La Mungu. Lakini wapo ambao wanakusanyana kwa ajili ya kupanga ubaya kwa ajili yako. Wapo ambao wanakusanyana, wanaalikana kwa ajili ya kusukuma vita kwa ajili yako. Wapo wanaokusanyana kwa ajili ya kukusaliti wewe. Wapo wanaokusanyana kwa ajili ya kukuangamizia watoto wako. Unawaambiaje? Wajapokusanyana chini ya miguu yangu wataanguka. Haleluya. Bwana asifiwe. Wajapokusanyana chini ya miguu yako ni lazima waanguke. Kwa nini wakae juu yako? Ina maana neno halimo ndani yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliye rohoni leo ndo atanisikiliza. Aliye rohoni atanisikiliza vizuri. Na vita itakapomjia atajua jinsi ya kupambana. Kawaida ya shetani akijua kuna mahali unagundua ukweli, anakupoteza kwa vitu vingi sana. Ili usijue kweli.
Maana Biblia inasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Haleluya.
Amen.
Itakuweka nini? Amen. Kwa hiyo wajapokusanyana si kwa shauri la Bwana, chini ya miguu yetu wataanguka. Chini ya miguu yako wataanguka. Tuangalie Isaya 14:17. Isaya 54:17, 54:17. Isaya 54:17. Nakupa mistari hiyo ndio utakayosimama nayo kwenye maombi. Amen.
Yes.
Amen. 54:17 tena.
Kila silaha itakayokusanyika juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha yoyote itakayoinuka juu yako, Biblia inasema haitafanikiwa. Lakini ni silaha ngapi zimefanikiwa kukuangusha? Ni silaha ngapi zimekurudisha nyuma? Ni silaha ngapi zimeharibu maisha yako? Ni silaha ngapi ulikuwa umeshaanza kwenda vizuri viwango vingine, umerudi viwango sifuri? Ni silaha ngapi zimekurudisha nyuma, zimekuvuta? Biblia imeshasema kila silaha itakayojipanga juu yako haitafanikiwa.
Amina.
Lakini angalia ni silaha ngapi zilifanikiwa zikakuangusha. Leo unatakiwa uzichomoe hizo silaha.
Amen.
Unatakiwa uchomoe hizo silaha za adui.
Amina.
Unatakiwa uziharibu. Endelea. Inaendelea.
Naendelea. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Kuwa mkosa. Ulimi wowote utakaoinuka juu yako, ulimi wowote utakaoinuka kinyume na wewe, ulimi huo unatakiwa uhukumu kwa neno la Bwana.
Amen.
Umwambie wewe, ulimi uliyeniinukia, kwa jina la Yesu ninakuhukumu. Maana Biblia inasema na huu ndio urithi wa wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Lakini ulimi unakuinukia, unakuchafua. Ulimi unakuinukia, unakuharibia. Ulimi unakuinukia, unasema mabaya kwa ajili yako. Ulimi unakuinukia, unafanya manuizo kwa ajili yako. Umetulia tu mwana wa Mungu, hata macho ya rohoni huna. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema kila ulimi utakaoinuka juu yako utauhukumu kuwa mkosa, na huo ndio urithi wa wana wa Mungu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Wakati huo unanisomea Isaya 54:16. Simama, simama, simama. Simama kila mmoja. Isaya 54:16, 17, 16, 16. Isaya 54:16. Naomba nyie huko nyuma mje huku mbele.
16. Na tazama, nimemuumba muhunzi avikutane moto wa mkaa
Akukutae moto wa makaa.
wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami ninamuumba mharibu ili aharibu.
Naomba uanze, maana watu subiri kwanza wasogee mbele. Maana walikuwa wanaenda kumwokoa mtoto na mkono. Haya. Soma Isaya. Naomba utulivu sasa.
Tunasoma
Isaya 54:17. 16.
16. Na tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Aha. Aha. Anasema tazama nimemuumba muhunzi afukutaye makaa ya moto akatoa silaha.
Amen. Amen.
Nimemuumba muharibu aharibu.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amina.
Unayo kila sababu ya kumwambia Bwana, yule muharibu uliyemuumba, umesema umemuumba muharibu haribu, ninamtuma akaharibu kila silaha ya adui.
Amen.
Ninamtuma akaharibu kila linaloinuka juu ya maisha yangu.
Amen.
Ninamtuma akaharibu kila vita inayoniinukia.
Amen.
Zipo vita zingine zinakuinukia bila sababu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana amemuumba muharibu ili aharibu.
Mtume mharibu akaharibu kila uchawi unaofanyika juu yako, akaharibu kila manuizo yanayofanyika juu yako, akaharibu kila silaha ya adui inayofanyika juu yako, na Mungu atakusaidia. Haleluya.
Amen.
Sogea mbele, twende mbele za Bwana.